Ebana, leo ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana nataka tujifunze ama nikujulishe tu kuhusiana na kiumbe wa Mungu aishiye baharini anaitwa nguva. Huyu tunamuita ng'ombe wa baharini. Nguva huyu ni kiumbe wa baharini aliyepata umaarufu mkubwa kutokana na kuzushiwa kuwa ana umbo la nusu samaki na nusu mtu. Uvumi huu ambao umesababisha baadhi ya watu wengi kuhariri picha nyingi. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utaona wengine kwenye vitabu, lakini hizo zilikuwa ni story tu na hadithi. Unaona? Kwa hivyo hizo picha zinakuwa zikionyesha kiumbe huyo anayedhaniwa kuwa ndiye nguva akiwa nusu mtu kichwani mpaka kiunoni na nusu samaki kiunoni mpaka chini. Ukweli ni kuwa hakuna kiumbe wa aina hiyo, bali huo ni uzushi na hadithi za kale. Ebana, nguva ni kiumbe wa baharini kama walivyo viumbe wengine na wala hawana mahusiano na binadamu hata kidogo. Kwa mujibu wa wataalam, nguva ni samaki bali ni mamalia. Wale ambao wameenda shule, nikisema mamalia wanaelewa kile ambacho ninakimaanisha. Kama ilivyo kwa nyangumi na mamalia wengine wa baharini, ukiacha kuzaa na kunyonyesha, jambo jingine linalothibitisha kuwa nguva sio samaki ni ukweli kwamba hawezi kupumua ndani ya maji kama samaki wengine, bali hutoa pua yake juu ya maji ili kuvuta hewa na kisha kuzama tena majini. Nguva huyu ana mwili mkubwa ulio mviringo na shingo isiyoonekana au imeshikana na kichwa chake kidogo kilicho na macho madogo pia. Sehemu ya pua ya nguva ni kubwa, nyororo, butu na yenye manyoya kama miba, na kinywa chake cha juu ni nyama kubwa inayokaa kama iliyoangukia mdomo, na kwa chini inafanana na kiatu cha farasi. Sasa kama hujawahi kuona kiatu cha farasi, basi itabidi ukitafute ujue kwamba kiatu cha farasi kinakaaje, ndo utajua kwamba kinywa cha nguva kile cha juu ndo kinakaa hivyo. Nguva ana rangi ya kijivu na udongo, lakini rangi hiyo ya kijivu imekolea zaidi sehemu ya juu kuliko ya chini. Kiumbile, nguva wanaweza kufikia urefu wa mita 2.5 hadi mita 4 na uzito wa kilo 1500. Sasa hapa unaweza ukawaza tu kwamba ni binadamu wangapi tutachukua tuwakusanye, alafu tuwapime, alafu tupate kilo 1500. Huo ndio uzito wa nguva. Fahamu Zaidi ya Jana inaendelea kufahamisha kwamba nguva ni mamalia anayependelea kuishi kwenye maeneo ya kina kifupi katika maji ya tropical, katika nchi za joto, katika maeneo yote ya bahari ya Hindi na Pacific. Lakini pia viumbe hawa wanapatikana katika bahari ya Caribbean, Afrika ya Magharibi na katika mto wa Amazon. Inasemekana katika ukanda wa Afrika Mashariki nguva wana hatari kubwa ya kutoweka, na hii yote ni kwa sababu mbalimbali ikiwemo uharibifu wa maeneo yao ya malisho, kukamatwa kwenye nyavu za wavuvi na kuwindwa hovyo. Ikiwa nguva atakamatwa kwenye nyavu iliyotegwa chini ya maji, hufa mara moja kwa kushindwa kuja juu kuvuta hewa. Ukumbuke kwamba yeye ni lazima ili avute hewa vizuri, anavutia juu alafu anarudi majini. Hawezi kuvuta hewa ya kutosha akiwa ndani ya maji. Hatari hii inayowakabili ndio inawafanya viumbe hawa wahifadhiwe rasmi chini ya sheria ya taifa ya uvuvi, na wameorodheshwa na shirika la uhifadhi duniani IUCN kama wanyama walio katika tishio la kutoweka. Wataalamu husema kutokana na kuwindwa, idadi ya nguva nchini imepungua mno, ingawa jitihada zinafanyika kuchunguza walioripotiwa kuonekana, ikiwa ni pamoja na kufanya mahojiano na wenyeji ili kuelewa vizuri ukubwa wa idadi yao kwa sasa. Katika uzazi, nguva wanazaa mtoto mmoja tu baada ya kukutana na kubeba mimba kati ya miezi 13 hadi 15. Ndama aliyezaliwa, kwani tunasema ndama, tumesema huyu ni ng'ombe wa baharini. Kwa hivyo ndama aliyezaliwa anaweza kufikia uzito wa kilo 30 na hunyonya kwa kipindi cha miaka 2.5 hadi 3 kama binadamu vile. Jamani, maajabu haya. Jike la nguva linakuwa tayari kuzaa anapofikisha umri wa miaka kati ya 10 hadi 17. Unaweza ukajiuliza kwamba nguva anakula nini? Nguva huyu hula majani ya baharini, ambapo hung'oa mmea wote na kuacha alama ya sehemu walizokula. Ushahidi wa hivi karibuni unaonyesha kwamba nguva pia hula wanyama wadogo wa baharini. Wanyama wepi hapo sasa? Fahamu Zaidi ya Jana leo inakufahamisha mambo usiyoyajua kuhusu nguva. Ni mambo yapi hayo? Jambo la kwanza, huyu nguva ni mnyama mtulivu, hawana vishindo wala fujo, hata katika kuibuka kwa ajili ya kuvuta pumzi kila baada ya dakika 3 au zaidi. Hauwezi ukasikia kwamba wana vishindo. Endapo nguva jike atazaa mtoto dume, atahitaji kujitenga na kundi la nguva wengine kwa kuhofia mtoto wake kuuawa na dume kubwa katika kundi. Lakini kitu kingine ni kwamba nguva huogelea kwa kutumia mkia wake bapa kama wanyangumi, akisaidiwa na mapezi ya mbele kwa kujihimili kugeuka. Tofauti ya wanyama wengine wa majini kama vile nyangumi au pomboo, nguva hawezi kuzuia pumzi kwa muda mrefu, haswa anapokuwa anaogelea kwa kasi. Nguva hawa wana uwezo mdogo wa kuona, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kusikia. Meno ya nguva yapo kama vipembe kiasi, yanaweza kuonekana haswa kwa nguva dume na baadhi ya majike yenye umri mkubwa. Hiyo inamaanisha kwamba jike anapokuwa mdogo, basi ni vigumu sana kuweza kuona meno yake. Wakati wa kuzaliana, nguva dume huyu hutumia vipembe vyao kupigana na madume wenzake. Lakini pia Fahamu Zaidi ya Jana inasema kwamba nguva wanaweza kuishi hadi kufikia miaka 70. Umri wa binadamu huo. Na ndama wa nguva anapozaliwa huwa na urefu wa kama mita 1.2 na hunyonya kwa mama yake kwa miezi 18. Na hivyo nguva analindwa chini ya usimamizi wa udhamini wa mashirika ya uhifadhi duniani ikiwemo IUCN na mengineyo, kwa sababu ni kiumbe ama ni mnyama muhimu sana. Fahamu Zaidi ya Jana kwa siku ya leo imeandaliwa na Godfrey Theobald na kusimuliwa kwako na Jacqueline Senga. Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu ya Uhai Media ili uweze kupata updates nyingi mara kwa mara, lakini pia like, unaweza ukatoa comment na mambo mengine kama hayo. Bye bye.